Sitaki nikuone kwenye familia yangu. Sitaki umkaribie Derek hata mara moja.
Na hilo haliwezekani.
Litawezekana Kiza.
Kuanzia sasa hamtotoka hapa nje bila bodyguard.
Mimi mwenyewe naweza kujilinda vile vile.
Aush.
Samahani madam.
Nitakupiga kibao ambacho hujawahi kupigwa tangu uzaliwe.
Nakaa nawaza sometimes sijui mama nani kamlisha.
I don't think huu ni muda wa kumjadili mama na mambo yake. I think ni muda wa kuenjoy.
Sasa Ashami, nilikuwa nakuhitaji uje nyumbani mara moja.
Mimi nitakufa kama nitamkosa Derek mama, mimi nitakufa.
Mr. Kaa kimya. Usisababishe nikaja nikakuua.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa tafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Baby. Mi hali ambayo umekuja nayo mimi sijaipenda kabisa. Yaani Geoffrey mimi namjua. Na nijua kabisa hawezi kukubali kukuacha. That's why nikashauri bora tuhame hapa.
Yaani baby, kwa niliyopitia nakubaliana kabisa na wewe tuhame hapa. Maana sasa hivi anapajua vizuri kabisa hapa ndani. Anaweza akaja muda wowote na akatufanyia fujo.
Na pia kitu ambacho nakishauri kabla tujahama, ungeenda kutoa taarifa kwanza kituo cha polisi. Ili kwa lolote ambayo itakalotokea hawezi kuwa responsible.
Nilishapanga hivyo. Na nilikuwa nataka tu nikwambie kwamba kesho asubuhi niwahi kutoa taarifa kituoni.
Okay.
Maana hata kulala mimi ule humu ndani sina hata amani kabisa.
Usijali. Unajua hata kama akikukosa kule hawezi kuja hapa. Kwa sababu atajua mimi pia nimejipanga. Sijakaa kijinga jinga. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, leo usiku utalala vizuri kabisa mpenzi wangu.
Sawa baby, nimekuelewa. By the way, nilikumisi.
I miss you more baby.
Yaani yule mshenzi amejua kunitesa sana. Yaani niliona kabisa kwamba nakufa. Na siwezi kuona tena kwenye maisha yangu.
Kwanza mwenyewe pia nilikumisi sana. Alafu sema tu kwa sababu alikuwa amehama kwenye ile nyumba ambayo mlikuwa mnakaa mara kwanza. Kama angekuwa bado anaishi pale, ingekuwa rahisi mimi kukupata. Ya kwa sababu nilikuwa sijui sehemu ambayo amehamia. Ndio maana hata mimi kwangu mimi ilikuwa shida kukupata. Na pia nilikuwa nashindwa kwenda kutoa taarifa polisi kwa sababu bado hamjaachana kisheria.
Baby, mimi nataka niende mahakamani nikadai talaka yangu. Nataka Geoffrey aniache kabisa niwe huru na maisha yangu. Sitaki kabisa anifuatilie.
Hapo ndo unapokosea sasa.
What?
Unasemaje kuwa huru? Sema kuwa na mimi bwana. I love you so much.
I love you too, baby.
Thanks.
Najua utakuwa umenichukia sana kwa mambo yalikuwa yametokea wakati ule. Lakini kiukweli kabisa mwanangu sikuwa na jinsi. Kama unavyofahamu, mimi ni kiongozi mkubwa sana serikalini. Kwa hiyo sikuweza kuacha nafasi kwa hizi aibu ndogo ndogo kutokea, na ndio maana hata wewe mwenyewe nilikutenga na Derek. Naomba unisamehe sana kwa hilo.
Usijali mama, unanijua vizuri mwanao. Huwa nasamehe na kusahau kwa haraka sana. Kwanza mimi nilijua tu lazima kutakuwa kuna mazingira ambayo yalikufanya wewe ufanye yote uliyoyafanya. Ila nilikuwa na imani lazima ipo siku tu nitarudi kwenye familia yangu.
Ndio umerudi rasmi. Lakini tu ninachokuhakikishia, hakuna mwanamke yoyote anayeweza kukutoa wewe mikononi kwa Derek. Kabisa. Na kuna kitu kikubwa sana nataka nikiandae kwa ajili yako wewe na Derek. Najua mtakifurahia tu.
Yaani mama, nitashukuru sana. We mwenyewe unajua jinsi gani ambavyo mimi na Derek tunapendana. Na tumekuwa tukifanya mambo mengi sana kwa pamoja. Ila kitu pekee ambacho kilikuwa kinaniumiza mimi ni kuwa mbali na Derek kwa muda mrefu.
Basi mimi nachoomba sasa hivi, kwa sababu Derek ameshakuwa yuko huru, ametoka kwa yule shetani mtu yule, naomba umshike mumeo kwa mikono miwili, tena umshike kweli kweli, kwa sababu sasa hivi Derek yuko huru. Kuna wanawake wengi sana wanamvizia, na wanamvizia kwa visingizio vingi tu, mara au sijui kwa vile ni daktari, inawezekana wakasingizia wanataka huduma na nini, vitu kama hivyo. Naomba uwe makini sana.
Unanijua vizuri mama. Huwa sijawahi kumpa nafasi Derek ya kuwa peke yake hata mara moja. Limeisha hilo. Mwanao yuko mikono salama.
Basi asante, mimi nashukuru sana kwa hilo.
Haya mama.
Mama, sikukutuma kwenda kwa madi zako na kufanya fujo. Kimekupeleka nini kule?
Muda mrefu mwanangu hauko sawa. Eh? Unasumbuka we, unalia we. Wewe ulitaka nikafanyeje? Yule ndio mtoto wake. Lazima niende nikamwambie ukweli.
Kwa hiyo ndo kaamua kwenda kumtukana mama yetu vya kutosha kabisa wakati hana hata kosa.
Kwani mimi nimemtukana? Mimi nimemchamba kweli kweli. Eh? Nimempa maneno yake. Ikafikia hatua anataka kudondoka, mimi nikaamua kuondoka. Sasa ulitaka nifanye nini?
Mama, nakuomba kuanzia leo sitaki uingilie jambo lolote la mahusiano yangu. Na nakuomba mama, acha kusikiliza maneno ya umbea huko nje. Achana na Madizaa mama, ahusiki na lolote lile.
Anahusika sana. Yeye ndio mwenye mtoto. Tunamwanza yeye, alafu ndio tunakuja kwa mtoto wake. Msinivuruge mie.
Mama, mwanao nishamsahau Desire siku nyingi sana. Hayupo kabisa akilini mwangu. Sasa hivi nina mahusiano yangu mapya na hivi soon tu nataka nikuletee mkweo hapa nikutambulishe. Kwa sababu ndio mwanamke ambaye nataka kumuoa.
We. Kwa hiyo unataka uniambie sasa hivi hauko kabisa kwenye mawazo na Desire, si ndio?
Ndiyo mama.
Mungu we, yani mwanangu umenifurahisha. Maana yake tumechoka kujambishwa humu ndani. Yaani umenifurahisha kuachana na Desire. Hata siamini. Yaani mwanangu, yani ungefungua moyo wangu. Haki ya Mungu unaona unavyopaparika. Yaani natamani umlete hata kesho nimtathmini kidogo. Eh?
Sawa mama, hamna shida. Mimi kesho nitamleta. Sawa. Lakini na wewe acha kupeukia watu ovyo. Eh? Yaani umeafufua ya mtu ambaye haisha kufanya kabisa kwenye moyo wangu.
Yaani Tadei mwanangu, yaani kama umemwacha Desire kutoka kwenye moyo wako. Haki ya Mungu, yani Mungu ni mkubwa. Eh. Haki ya Mungu kija kushika hapa, utasikia tu moyo wangu unafanya paku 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 paku. Yaani si kwa raha nilio nayo. Maana yake mtoto yule.
Ndio hivyo.
Wakae huko huko. Sijui hata kabila gani mwanangu uliingia choo cha kike wewe. Tena ukakutana na mwenda wazimu.
Kama ndio hivyo, mimi nishachana na Desire.
Afadhali.
Wifi, eh? Mbona usiku usiku na mabegi? Kuna shida gani tena? Eh?
Mimi nimefukuzwa mimi.
Imekuwaje? Niambie, imekuwaje wifi?
Derek hataki kunisikia wala kuniona. Hawezi amini. Mtu nilikuwa namwamini na kumtegemea Amenifukuza leo kwa mikono yake. Mama amejua kama mimi sina mimba kama jinsi nilivyokuwa nimedanganya vipi. Na mimba mwezi mmoja na nusu.
Sikiliza kwanza hivi. Yaani sijakuelewa hata moja. Maana hapo umeongea mambo mengi sana. Sijui nishike lipi, niache lipi, hata sielewi. Niambie imekuwaje kwanza?
Unajua mama leo alinipeleka hospitali kule kwenda kupima. Na hiyo yote kwa sababu ya yule rafiki yako Shu. Amenisaliti Mary. Amenisaliti. Ameenda kuonana na rafiki yangu yule Nama. Amemwambia kila kitu kuhusu mimi. Kila kitu.
Shu amekusaliti? Imekuwaje? Au mmegombana nyinyi?
Unajua mimi hata sijui wala sielewi. Ila inavyoonekana alienda akakutana na Nama. Akamweleza kila kitu kuhusu mimi. Mbaya zaidi hadi ushahidi wa sauti upo.
Kwa sasa wakakuchukua, wamekupeleka hospitali, wamekupima. Sasa hiyo mimba ambayo unasema ina mwezi mmoja, hiyo imetokea wapi?
Naona kama ni miujiza imenishukia Mary. Ila mwezi uliopita nilikutana kimwili na Derek. Ile siku alikuwa amelewa na mimi nilikuwa nimemmiss sana mume wangu. Kiukweli mimi nilikuwa sijui kama ni mjamzito. Hadi leo tulipoenda kupima kule ndo akaniambia kwamba mimi ni mjamzito.
Kwa hiyo pamoja ya kuwa na ujauzito wa kweli, lakini bado tu amekufukuza.
Haumjui vizuri Madam Veronica we. Haumjui yule mwanamke. Ameniambia kama nimeweza kudanganya jambo kubwa kama hili, basi simfai kwenye familia yake. Na hawezi amini kama hii mimba ni ya mtoto wake ama la.
Kwa hiyo ina maana kwamba umenitaja kwa mimi ndiye niliyefoji majibu ya vipimo vyako.
Hata kama nisingekutaja Joel, unafikiri mimi ningefanya nini? Wakati unajua fika kwamba wewe ni daktari niliyekabidhiwa na familia. Mimi ningefanyaje? Au ningekwepaje hilo?
Unajua Misa, huo ni kama kitu rahisi. Na mimi nilijua kabisa kwamba kitakachotokea baadaye kitakuwa kama hivi. Yaani nilijua kabisa mwisho wa hii issue yetu ni mbaya. Ona sasa. Na nakuelekea nenda kupoteza kazi yangu.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Come on, come on, Desire, pick up the phone. Pick up the phone, please.
Hello?
Tafadhali naomba ufanye uwezavyo. Tuonane usiku huu huu. As I speak, nina red book mkononi. So nilikuwa nataka nikuonyeshe niweze kuirudisha mahala nilipoitoa kama ilivyokuwa. Maana otherwise itakuwa ni msala.
Sawa Lorenzo. Sasa ngoja basi nifanye utaratibu wa kutoka hapa. Alafu nikianza tu safari nakwambia. Okay?
Sawa mama, nakusubiria.
Okay.
Red Book? Mbona kama naanza kukiogopa hiki kitabu? Hivi kweli mimi niko tayari kujua wahusika wa vifo vya wazazi wangu na wanaomiliki mali za baba yangu? Mbona kama moyo wangu unakuwa mzito kwenye hili jambo? E Mungu wangu, nisaidie. Naomba unipe nguvu ya kukabili hiki kitabu. Hatimaye ifike mwisho, nijue mbivu na mbichi.
Baba, nadhani kazi yako sisi tumeifanya na tumeifanya vizuri na kwa usiri mkubwa sana.
Naam mama. Okay.
Vitu vyako hivi hapa.
Wow. I see. Mm. Wow. Da. I say. Kichuna.
Be.
Hongera sana. Mmefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi sana. Ah, safi sana kwa kweli. Kwa hili sitokusahau. Ipo siku tu nitakukumbuka.
Usijali baba.
Eh.
Unajua baba, wewe unastahili mambo mengi sana kutoka kwangu.
Okay.
Umenisaidia sana. Nimepata kazi, sasa hivi nina kipato, naendesha maisha yangu mwenyewe.
Aha.
Kwa hiyo nastahili kufanya chochote kile kwa ajili yako.
Lakini wengine huwa wakumbuki walipotoka.
Ya kweli.
Hmm?
Kweli.
Na vipi wakati mnazichukua hakuwastukia?
Hapana.
Mm.
Kwanza unajua tu kazi ilikuwa ni nyepesi.
Okay.
Unajua bosi Nama ana utaratibu wake, ikifika weekend au siku yetu mwenyewe akijisikia, anataka tumfanyie massage, tumkatekate kucha na tumchane nywele.
Mm. Okay.
Sasa hiyo chance ndio niliitumia, nikafanya kazi.
Inaonekana binti yangu anapenda raha na maisha mazuri kama baba yake.
Sana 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 sana.
Eh? Da, I say. Ah, kwa kweli. Sasa nisiwaweke sana mkaja mkafika nyumbani usiku mkubwa. Sawa?
Sawa.
Niwashukuru sana kwa kweli.
Sawa, ila kabla hujaondoka nisiwe tu mbinafsi.
Mm. Okay.
Witi amenisaidia sana. Sana, na niseme tu labda bila yeye huenda kazi ingekuwa ngumu au nisingeweza kufanya kabisa. Ila amenisaidia.
Oh, okay. Witi, nimeuona mchango wako mama.
Abe baba. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana kwa kweli.
Asante.
Eh? Asante yako utaipata kwa rafiki yako.
Asante sana baba.
Basi baba, sisi tukutakia usiku mwema.
Asante. Asante sana.
Baki salama.
Da. Veronica. Veronica. Da. Veronica. Veronica.
Umekwisha. Labda Nama asiwe mwanangu.
Who is it?
It's me.
Hey.
Hi.
What's up?
Wow. Great.
Karibu.
Asante. Busy bee.
Kwa nini unagonga sasa?
Baby, naanzaje kuingia chumba cha mtu bila kugonga hodi? Come on.
Why are you saying chumba cha mtu?
So scared.
This is your room. Come on, hiki ni chumba cha mume wako mtarajiwa, sio lazima ubishe mlangoni. You can come in 24/7.
All right, okay, I'm sorry, my love.
What's up?
Okay, I got a call. Kuna emergency kidogo imetokea nyumbani and they really need my presence. Kwa hiyo natakiwa kuondoka usiku huu huu kwenda kumwona mama. Yeah.
But it's late. Usiku huu.
I need to go like usiku huu, babe. Don't worry, it's okay. Nitakuwa niko sawa. Si nitaenda na driver. Nipeleka.
Hey, hey.
It's okay.
Kwa hiyo nadhani mimi naweza kuacha driver akupeleke wakati mimi nipo. Mtoto wangu atajisikiaje usiku wote huu mnakimbia kimbia huko kwenye, alafu nianze kuanza kupandikiza mbegu ya chuki kwa mtoto wangu.
It's okay.
So nikwambie, ninatuma email hapa. It's really important.
Sure.
So hebu nisaidie kitu kimoja.
Yeah.
Nenda kwenye closet, chagua nguo.
Anything?
Not just anything. Chagua nguo ambayo ungependa wewe na mtoto wangu nivae. And then ukiwa umemaliza, na mimi nitakuwa nimeshamalizana na hii email and we can bounce and I will drive.
Sawa. Sawa. All right.
Yeah. So yeah.
What?
Hey.
Yes?
Natamani kukwambia that I love you every second, every passing second.
I love you more, baby. Work on that email.
Right.
Nikakuchukulie nguo.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Sasa kama ulijua ulikubali ya nini? Alafu usitake kunichefua.
Hivi subiri kwanza. Hivi wewe ulikuwa unashindwa nini kusubiri mpaka mimi niwepo ndio ufanye vipimo? Si ungenipigia hata simu? Wewe unakubali kufanya vipimo wakati mimi sipo?
Hivi una akili timamu kweli? Uko sawa? Yaani hapa mimi niache kuwaza mapenzi yangu, ndoa yangu, nikae na kufikiria wewe na hicho kikazi chako. Kuna hospitali ngapi? Unaweza kwenda kutafuta kazi huko ukapata, lakini mimi mapenzi yangu, ndoa yangu, mume wangu, baba watoto wangu, nitamtoa wapi Derek mimi?
Ah, kwa hiyo unaona mimi msaada wangu niliyokufanyia wote ni bure, sio hivyo? Kwa hiyo wewe unanijibu jibu tu unavyotaka, sio? Sawa. Nilifanya makosa sana kukusaidia. Yaani sana.
Umenisaidia ama tumesaidiana? Au kwa sababu unamwona Nandi yuko mikononi mwako, moyo wako umepoa mwenyewe umetulia kama barafu. Eh? Sasa mimi mambo yangu yanawaka moto, yamepamba moto kama moto wa kifuu. Unaanza kunilaumu. Unanilaumu nini mimi Joel?
Hivi wewe unafikiri mimi kwa akili zako hizo ambazo unazo ambazo hazina hata akili, unafikiri mimi nilikuwa nashindwa kumpata nani bila wewe? Uwezo wa kumpata nani niko nao. Sema wewe ulirahisisha tu. Kwa hiyo usijione kama wewe ndo malaika kabisa kwamba wewe ndo umenikutanisha mimi na Nandi.
Jamani, mimi naomba msigombane. Kama yaliyotokea tayari yameshatokea. Cha muhimu hapa tukae tujue tunasolve vipi tatizo. So mnaweza kugombana gombana vitu ambavyo havina hata msingi hapa.
Yaani hapa hatuwezi kuelewana maiwi. Mimi naona hapa mnazidi kunichefua tu na kunipotezea muda wangu. Ni hivi, mimi mwenyewe najua nini nitaweza kufanya ili niweze kurudi kwa mume wangu. Sawa, sihitaji msaada wa mtu yoyote. Ni hivi, lile begi langu naomba unihifadhie, kesho asubuhi na mapema nitakuja kulichukua. Mimi mwenyewe nitajua nafanyaje ili kuweza kusolve hili tatizo langu.
Sasa hivi unaenda wapi sasa hivi jamani? Eh?
Usijali, sawa? Najua wewe ni daktari mzuri sana. Hata kama ukikosa kazi huku, kuna sehemu nyingine ambayo utapata. Kwa nakuomba usiwe na wasiwasi. Sawa? Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Nashukuru sana Derek kwa kujali. Mungu akipenda tutaonana kesho asubuhi.
Okay, please ukifika naomba unitaarifu. Ni muhimu sana.
Siku nyingine naomba ujaribu kuheshimu chumba cha mwanaume ambaye sio wa kwako. Hii nyumba mbona ina sehemu nyingi sana ambazo mngeweza nyinyi kuongea na sio humu chumbani kwangu.
Samahani, nilikuwa nimemletea mzigo wake tu.
Sitegemei hilo swala kujirudia tena.
Baby, amesema samahani. Please, muelewe basi. Na mbona umenisurprise saizi? What's up?
Mama amenipigia simu, ameniambia nije, ni muhimu sana.
Haya, kwaherini. Usiku mwema.
Good night. Alikuwa na shida gani na wewe mama usiku wote huu? Si angesubiri hata kukuche.
Usijali babe, mama wala hatajanisumbua. Yaani ana haki ya kuniita mimi muda wote ambao anajisikia.
Uko okay my love?
Yeah, I'm okay. Nimerudi tuishi wote hapa mume wangu. Na yule shetani arobaini yake imeshafika. Yeah, najisikia furaha sana kukuona tena mume wangu.
Na mimi pia nina furaha sana.
Sitegemei kukaa mbali na wewe tena. This I promise you.
Me too.
Karibu sana Dr. Cornell.
Asante sana.
Na kwanza ni kushukuru sana, umeheshimu wito wangu, lakini kizuri zaidi kwangu ni kwamba umekuja kwa wakati mwafaka zaidi.
Usijali baba, wewe ni mzee wangu na tumesaidiana vitu vingi sana, so nisingeweza kukataa kuitikia wito wako.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Sasa bwana, kuna kazi moja ngumu kidogo, nataka nikupatie.
Okay.
Yeah, inahitaji umakini wa hali ya juu sana, lakini zaidi inaitaka uifanye kwa haraka zaidi chini ya usimamizi wako wewe mwenyewe, bila kumshirikisha wala kumuhusisha mtu mwingine yoyote yule.
Sawa mzee, ni kazi gani hiyo?
Nataka unisaidie vipimo vya DNA ili niweze kuthibitisha kama ni binti yangu ama la.
Aha. Hilo halina shida mzee wangu, halina shida kabisa kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu.
Okay.
Na hizo sampuli ulizonazo ni nini?
Nina kucha zake na nywele.
Okay. Basi sawa. Naziomba hizo sampuli ili kesho asubuhi nikifika ofisini tu nikaanze na hiyo kazi.
Sawa, ila nakuomba sana, nakuomba sana uwe makini na hivi vipimo, kwa sababu ndio tegemeo langu kubwa zaidi mahakamani, na endapo nikikosa, yani nikikosea hapo kwenye hivi vipimo, nimemkosa huyo binti.
Kwa nini huyu mama alikataa kwamba huyo binti si mwanao? Mlikosana nini mpaka akafikia huko?
Dokta, tusifukue makaburi. Wewe nisaidie kwanza, eh? Alafu nitakuja kukueleza kwa undani zaidi baada ya vipimo vya DNA.
Lakini una uhakika kabisa kama huyo binti ni mwanao?
Kwa maelezo yake na jinsi nilivyombana, Na mtu ambaye alinipa habari kuhusu binti yangu, nina hakika kwa asilimia kubwa kuwa atakuwa ni mwanangu.
Basi tusubiri majibu ya DNA ili yaweze kutoa huu utata uliopo, lakini mi naamini kabisa utafanikiwa mzee wangu.
Okay. Nashukuru sana mwanangu kama hili litafanikiwa.
Asante sana pia, nikutakia usiku mwema.
Asante. Na wewe pia. Karibu sana.
Asante sana.
Hapa ni kwako.
Asante sana.
Haya.
Shu! Shu!
Weshu!
Haya, kuja kwa watu usiku na kuanza kupiga mikelele nini? Kama umelikuwa na akili kama mweu kitu gani?
Sio kupiga kelele tu. Nitakupiga na kukuvuruga kama paka mwizi mshenzi mbwa wewe fisadi kiwembe. Kumbe ulikuwa unajifanya kwamba ni mwema sana, kumbe huna lolote, ni wivu tu ulikuwa unanionea. Usitaki kuniambia Shu. Kumbe ulikuwa unanionea wivu eh?
Kizee, naomba uongee taratibu. Tena naomba uongee kwa vituo. Niambie kilichokuleta hapa kwangu usiku huu ni nini? Na kuanza kupiga mikelele tafikiri umetoroka Mirembe ni kitu gani Misa?
Kama ulikuwa unamtaka huyo Derek si ungesema, alafu ungeona kile ambacho ningekufanya. Kwa kumbe wewe ulikuwa unaumia sana, moyo wako unakuuma. Mimi unaponiona kuna lile jumba la kifahari, unaona na faidi sana, si ndio? Yaani moyo wako unakuuma ukaamua sasa uniharibie.
Kumbe wewe mwanamke ni mshenzi eh? Yaani kukusaidia kote, haya ndo malipo yake sio? Sasa Misa usinijie juu. Usinijie juu, usinipandishie juu. Mimi sio kile kiwifi chako nama. Misa nitakuvuruga. Misa nitakumuta mpaka usahau mlango ulioingilia.
Shu. Leo hii wewe ni wa kurekodi sauti kunitolea ushahidi eh? Okay sawa, labda kama ni pesa. Mara ngapi umeniitisha pesa eh? Kile ulipokuwa unakihitaji mimi nilikupa, nilikusaidia Shu. Kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini umenivua nguo Shu? Eh? Sawa, umeamua kufanya, umeyafanya ya kuyafanya. Umepata faida gani? Umefaidika na nini Shu?
Wewe ulivyodanganywa na mimba, ulipata faida gani? Ulivyolilia kojo la dada Trida paka unalilia na machozi, tafikiri umefiwa na mamako mzazi, umepata faida gani? Nilikushauri, nilikuomba. Hebu toka usiniletee uchuro mama, nenda. Ondoka.
Shu, muda na nguvu nilizonazo ni kwa ajili ya kile ninachokitaka. Ila nikipata kamuda kadogo sitokuacha. Kwa hili ulilolifanya, I swear utalipa. Na hautaamini kile nitakachokufanya.
Bwana. Toka usinitishe. Kwanza sikujui hunijui. Ulikuta mimi na urafiki wangu na Nandi. Wenyewe tumependana, tumeshibana, ukaingilia juu, ukaniparamia, ukaifanya unanijua sana kuliko rafiki yangu Nandi. Babu we, umepata ulichokistahili. Nimefurahi sana na ndo ukome. Siku nyingine ukikuta marafiki wanapendana, usijifanye unamjua mjua yule rafiki.
Shu!
Umepata ulichostahili nini?
Siku yako ikifika, narudia tena, siku yako ikifika, ucheke na kufurahi kama unavyocheka.
Tena miguu juu, nitacheka na kufurahi. Nenda huko mwana kwenda wewe. Unadhani nakuogopa? Unaniharibia siku hapa. Ndio maana leo nilikuwa najiuliza nivae night dress rangi gani? Kumbe ningevaa nyeusi ningembomoa. Mwenda wazimu.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Mama, ifike mahali sasa uweke jina lako na cheo chako pembeni, uiangazie furaha ya wanao hata kwa uchache tu. Na labda nikujuze tu kwamba hakuna mtu anayeweza mimi kunifurahisha zaidi ya Desire. Na hili sijui nikwambie vipi mama uweze kunielewa.
Nilishasema mwanangu yoyote hataoa wala kuolewa na mtu anayemtaka yeye. Mimi ndio nitawapangia. Hakuna mwanangu yoyote ambaye anaweza kuoa ama kuolewa na mtu anayetoka uswahilini huko, kwenye familia duni, familia za kimaskini. Hilo haliwezekani. Desire hana sifa hata moja kuwa mkeo. Familia yake haijulikani kabisa kwenye ulimwengu. Unataka kuniambia nini?
Mama, naomba nikuulize. Hivi hata lini utaendelea kuchanganya mapenzi, fedha na siasa? Eh? Nafika mahali mimi mwanao naanza kuwa na mashaka hata na akili zako.
Eh?
Shami huyu ni mimi ndiye niliyekutambulisha kwake. Kuna wakati alikuwa mbaya. Fine. Then nashindwa sasa kuelewa kwamba anageuka na kuwa mbaya, mara leo kawa mzuri, mara umemrudisha tena. Nashindwa kuelewa ni kwa nini unaniendesha mimi kama toi.
Na huwezi kunizuia mimi kutaka kufanya ninachokitaka. Nenda unapotaka, fanya unachokitaka, lakini maisha yako yako hapa mkononi kwangu.
Sasa nataka nikwambie hivi, nitakuwa na desire na hutanifanya chochote. Good night, ma.
Derek, jaribu kuwa na desire hata kwa bahati mbaya, alafu uone kitakachomtokea. Hutakaa umuone, labda mtakutana ahera.
Derek Red Heart. Derek Red Heart. Derek Red Heart.
I miss you, my wife. Tafadhali niambie huko ulipo, kama uko salama. Nina wasiwasi sana, nashindwa kulala.
Babe, vipi? Mbona hulali? Uko sawa?
Nilikuwa nimefanya kazi sana leo, kichwa kinauma. Ndio maana sipati usingizi, but I'll be fine.
Pole.
Asante. Yeah,
Basi si ungepumzika mume wangu ili ujisikie vizuri.
I know. Nitapumzika tu, usijali. You can sleep, it's okay. Au ngoja niende nje nipate fresh air kidogo, then I should be able to be okay.
Sawa, basi twende wote.
No, there's no need. Pumzika tu. Nitarudi. I'll just come back. Just, yeah, fine.
You sure you okay?
Yeah. Just sleep.
Chima. Chima. We Chima. Hebu amka. Amka haraka sana uniambie umepeleka wapi Red Book.
Kuna nini? Mbona unaniamsha kwa fujo hivyo?
Chima. Huko ulikofikia sitaweza kuwa na wewe tena. Unawezaje kugusa vitu ambavyo hata siku moja sijakuruhusu kugusa?
Nimegusa nini tena jamani? Mbona sikuelewi?
Red Book iko wapi?
Red Book ndio nini hiyo?
Aha. Unajifanya hujui eh? Eh? Okay. Ni kitabu kilichoshikilia maisha yetu Chima. Kiko wapi? Ulianzaje kukigusa? Nani aliyekuruhusu kukigusa? Eh? Kwa nini unatafuta hasira zangu na ushenzi wangu ulipo Chima? Nitakupoteza. Nitakupoteza Chima. Na sitojali kuwa nakupenda. Nahitaji Red Book hapa na maelezo ulikichukua kwenda kukifanyia nini?
Mume wangu, hebu taratibu basi. Mi naona unataka kunionea tu. Sijui hiyo Red Book ni kitabu kinachohusiana na nini. Hata yeye mwenyewe pia hujawahi kuniambia. Hata kilipokuwepo mimi sijui. Kinafananaje sifahamu.
Chima, usinidanganye Chima. Hakuna mtu mwingine yoyote anayeingia huku chumbani mwangu zaidi ya wewe na Sakina. Nahitaji maelezo ya kutosha, la sivyo utaishia jela Chima. Kweli nakwambia.
Mume wangu, kama unataka kunifunga, we nifunge tu. Na kama unataka kuniua pia, niue tu. Ila sijui chochote kuhusiana na hicho kitabu. Sijui mume wangu, yani sifahamu kabisa jamani.
Sasa mpaka kukikucha uwe umekirudisha, la sivyo hutoamini kama mimi ndio mumeo unayenijua. Usiku mwema.
Sasa unaenda wapi?
Pole sana kwa mambo yote yaliyotokea katika familia yako. Ila nikupe pongezi zaidi kwa mwanamke jasiri na misukosuko yote ile, ila bado uko sawa.
Asante sana Sonroi. Matatizo, misukosuko haifai kuyakimbia, inabidi kukabiliana nayo. Japokuwa misukosuko mingine inaumiza, inafikia mpaka kukukatisha tamaa, lakini hakuna jinsi, lazima kukabiliana nayo na kuendelea kupambana.
Ni kweli kabisa madam. Madam, I'm sorry. Naona muda wangu wa kukaa hapa umekwisha. Nilikuwa nahitaji kurudi Nairobi nikaone familia na pia nikaendelee na mambo yangu ingine. Nilikuwa nahitaji tu ruhusa yako.
Asante sana Sonroi, lakini sasa naweza nikakuruhusu kwa siku chache tu. Kama unavyofahamu, hakuna kitu chochote nilichokifanya, na kipindi hiki ya mambo ya familia ndio yamenichanganya kabisa kabisa. Kwa hiyo bado nakuhitaji sana kwenye kazi zangu. Nataka unisaidie katika kazi zangu binafsi na pia kazi zangu za kule ofisini. Nakuhitaji sana.
Sawa madam, nitarudi. Ila nipate tu hiyo wiki mbili, natumai kwamba itakuwa ni sawa zaidi kwangu.
Hivi katika ripoti ulionipa kuhusiana na Dr. Desire, hakuna kitu kingine chochote ulichogundua kutoka kwake?
Kiufupi ni msichana ambayo anahitaji hasa kujua juu ya familia yake. Na wazazi wake walifariki kitambo sana. Na inaelekea walikuwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kifedha. Kwa maelezo yake alisema hajawahi kuwaona wazazi wake isipokuwa kwa picha tu.
Labda aliwahi kukutajia majina ya hao wazazi wake?
Hapana, sikubahatika hilo. Ila alisema baba yake alikuwa ni tajiri sana na alimuoa mama yake kutoka kijijini.
Na labda alikutajia huyo mamake aliolewa kwenye kijiji gani?
Hapana.
Hii kazi naona itakufaa sana kumpeleleza Desire mpaka nijue chimbuko lake.
Nitakuruhusu uende, lakini naomba usikae zaidi ya wiki 2. Nakuhitaji sana sana.
Sawa madam, asante. Basi acha nikutakia usiku mwema.
Asante na wewe pia. Huyu Desire ni nani? Mbona kama anaanza kupata wasiwasi na huyu binti? Baba yake alikuwa tajiri, alafu alienda kuoa kijijini. Desire, wewe ni Kalekwa bila ubishi. Au Kalekwa alishakufa ila Cindy tu anataka kunichezea mchezo tu. Na kama sio Kalekwa, wewe ni nani haswa? Kama nitapata ushahidi wote kuwa wewe ndio Kalekwa, sitakuacha Desire hata siku moja. Jiandae Desire, naweka watu kila kona kwa ajili yako. Nitakujua tu.
Kwa nini moyo wangu unakosa raha kiasi hiki? Desire my love, uko sehemu salama kweli? Hupatikani kwenye simu my love. Napata wasiwasi kama wewe na mtoto wangu mko salama. Please baby, nipigie na useme uko salama tu ili niweze kulala. Nimeshindwa kupata usingizi kabisa. Kama hauko salama, sijui kama nitaweza kumsamehe huyo mtu uliye naye. Nimeapa kumwaga damu kwa ajili yako na nitakulinda wewe na mwanangu kwa nguvu zangu zote. Nakupenda sana my love. Nakupenda sana my future wife.
I remember the day you said you're not pregnant, babe. Wanna go away, away from me. Remember how I wished that you waited, waited for me, baby. But you chose to leave, and I could not believe that was last time I would see you. Still can't believe it. Please come back, baby. Can't live life without you. Desire, I love you. I miss you. I need you. Desire, swear I love you.
Oh God, please help me.
Unaweza ukafungua Desire.
Kila ambacho unakihitaji kipo humo. Don't be afraid. Huu ndio muda ambao ulikuwa ukiusubiria kwa hamu, Desire. Eh? Hebu kumbuka umelia mara ngapi, umeumia kwa kiasi gani kutaka tu kufikia hii moment. Tafadhali na kuomba, vaa ujasiri. Eh? Fungua, soma na ukubaliane na chochote kile ambacho utakikuta humo ndani. Hicho kitabu ulichokishika ndio safari mpya ya maisha yako. Ukiamua kukifunga, basi jua ndio umefunga maisha yako. Na endapo utaamua kukifungua, basi jua ndio utakuwa umefungua maisha yako from this point on. Na kuomba, be strong. Eh? Open it. Good. That's my woman.
Leo tarehe 23 Mei mwaka 1988, nikiwa sina nguvu, sina raha, naandika haya nikiwa na uchungu mkubwa sana moyoni mwangu. Sina jinsi, ila maisha ndiyo yamechagua niwe hivi nilivyo leo. Hii ni hadithi ya maisha yangu mimi Veronica. Maisha ambayo sikuwahi kuwaza kama kuna siku nitakuja kuishi. Lakini leo nikiwa hai, naamini kabisa kila binadamu ana upande mbaya na upande mzuri. Ila watu au mtu anaweza kukubadilisha na kuwa mtu mwingine kama nilivyo mimi Veronica. Sikuwahi kuwaza kuua, sikuwahi kuwaza kumchukia binadamu mwenzangu, sikuwahi kuwaza kama kuna siku nitakuwa mnyama sababu ya mapenzi. Nilikuwa nikiwachekea wenzangu wanagombania mapenzi na kuwaona kuwa ni washamba. Lakini leo baada ya kukutana na Dunstan, nimeamini mapenzi yanaweza kusafirisha na kubadili kuwa mtu mwingine kabisa. Sikuona njia nyingine ya kumkomoa Dunstan zaidi ya kumtoa uhai wake. Nilijua kumtoa roho yake kungebadilisha maisha yangu na kunipunguzia machungu, sababu sikutaka aendelee kula raha na mwanamke mwingine, wakati mimi nilihangaika naye na kufikia kiasi kikubwa cha mafanikio nikiwa mchepuko tu. Mwenzangu ndio kwanza napata mapenzi ya dhati na kula naye raha. Baada ya kufanya njama za kumuua, Shetani wa chuki akaendelea kunitawala. Nikawa sitaki kuona chochote ambacho kitanikumbusha mpenzi wangu Dunstan na kuniharibia maisha. Nikaona ili kuishi kwa amani na kumaliza nikaona ili kuishi kwa amani ni kumaliza familia yake na watu wake wote wa karibu ili kusiwe na kumbukumbu itakayoweza kuniumiza baadaye. Sikuwa na tabu. Niliamua kumtumia mpenzi wangu Sinde ambaye alikuwa at least akinipa faraja na kunisikiliza. Na nikaamua kumtumia Sinde kufanya kazi yote ya kuwaondoa mmoja mmoja. Sikuishia hapo. Oh God, no. Oh God, no. Oh God.
Desire. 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 Desire.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai. Ndo utaniamini usipoziba nyufa utajenga ukuta. Mwisho siku lawama, lawama. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya.